Naam, kwenye Vijimambo asubuhi ya leo nahisi kuna jambo moja ambalo labda nataka tuelewe vizuri, tupate kujua tatizo pia hapa li wapi. Naam, kuna kisa ambapo unapata, sijui wakati ambapo mko kwenye ndoa kama baba na mama, mke na mme, je, vitu huwa ni vya mtu mmoja tu? Mali yote kwenye ndoa huwa ni ya mtu mmoja tu ama ni ya watu wote? Na haswa labda unasema Victor, unajua kama ni nyumba ni ya mzee, kama ni shamba ni ya siongei juu ya hayo, naongea kuhusu vitu vidogo vidogo. Maana kuna kisa kimoja kilitokea katika kaunti ya Busia kule, ambapo basi mzee alikuja, tumeshasikia hata Kakamega kule, mzee anakuja nyumbani anapata kumbe mama mgeni alikuja nyumbani na mgeni labda relative wake, kama kile kisa cha Busia, kuna mama sistake alikuja kumtembelea, na alipokuja kumtembelea mama akaamua kuchukua kuku akachinja kuku. Unajua kwa watu wa kule ukichinjia mgeni kuku umemvalue sana. Mzee alipokuja nyumbani na kuambia nusura mama kichwa kimtoke. Kisa na maana mzee anapiga kelele na karibu ammalize, kwa sababu amechinjaje kuku wangu, especially jogoo, na sikuulizwa. Mzee anasema hakuulizwa. Really? Nafikiria vitu hivi vyote katika familia mmechangia nyote pamoja, kwani lazima tu kama ni jogoo kuulize? Je, nawe unapochukua unamuuliza? Ama mama basi hana. Nafikiria nyakati zile za hapo nyuma watu ilikuwa oh, kila kitu mzee ndio kichwa, lakini kuna vitu zingine yani mama hawezi fanya vitu kwa boma, lazima vitu vyote ni vya baba. Anyway, sijui vile watu nasema ni mambo ya Kiafrika, semi kitu, ni katika sehemu ya Vijimambo. Tafakari zaidi pamoja nami, ni tabia chwara au sio? Semi kitu, ama ni Kiafrika, tukubali ikae hivyo, ni Kiafrika ama ni tabia chwara? Haya, leo nataka tafakari pamoja. Semeza nami pia pale kwenye mtandao pale pate kujua, je, wasemaje? Haya, Vijimambo asubuhi ya leo. Nimalizie pale na dada yetu pale Judy Wangara anasema nahitaji mkono. Hakika tunahitaji mkono wa Bwana atusaidie, au sio? Haya, make sure umesubscribe pale chini ya video hii kuna neno subscribe, click hiyo neno subscribe, alafu ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, alafu baada pale copy the link and share. Kwa hivyo hapa chini kuna neno subscribe, ukiambia sign in, sign in na Gmail account yako, then click notification bell kwa hapa kando, alafu weka comment yako hapa chini, weka comment yako pale chini, na baada pale copy the link hapa juu and share, alafu nipe thumbs up. Thumbs up means like. Kwa hivyo Mungu akutende wema na make sure ume copy the link and share, click notification bell, na Mungu azidi kwa pamoja nawe. Shalom, God bless you.